Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 18 ya mwezi wa 8 mwaka 2025. Hapa ni katika mtaa wa Navarana, kata ya Sakina, jijini Arusha. Tumekuja kuripoti tukio mchana huu la mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Nicodemus John Sylvester. Ni mtu anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 43. Amekutwa amefariki dunia katika banda la kuku ambako hapo ndiko alikuwa anaishi. Kwa mujibu wa majirani, wamesema kwamba bwana Nicodemus alipangishiwa chumba maeneo ya banda mbili, lakini akashindwa kukaa huko, na mara nyingi ni kutokana na yeye kutoshiriki katika usafi na wapangaji wenzake. Maisha ya banda mbili yakamshinda, lakini akaja hapa kuishi kwa mjomba wake. Awali alikuwa anaishi shambani, lakini kwa sasa alikuwa anaishi kwenye banda la kuku. Bwana Nicodemus ni mkazi wa Karatu, maeneo ya Odiani hapa mkoani Arusha. Lakini tumezungumza na mwenyekiti wa mtaa huu, ametuelezea tukio hili, akieleza kwamba pia bwana huyo alikuwa ni mtu wa kupenda pombe sana na matumizi ya vilevi mbalimbali.
Kwa majina yangu mimi naitwa Joseph Navarana Molel na ni mwenyekiti wa mtaa Navarana kata ya Sakina. Ndugu mwandishi, mimi mwenyewe sasa hivi nikiwa ofisini kwangu nikaletewa taarifa kwamba kuna mtu aliyefia humu ndani kwenye banda la kuku, na aliyeleta taarifa ni mke wa mjomba wake. Basi sababu ndio shughuli yetu, ilibidi nikatoka muda huo huo nikafika eneo la tukio nije nijiridhishe. Lakini kweli baada ya kufungua mlango na kumwangalia mtu amenyamaza kimya, haongei tena. Nikaona la maana kwa utaratibu zetu ni kutoa taarifa kituo cha polisi. Ndio nikampigia kaimu OCCID haraka sana na wakaniambia wanakuja. Kwa hiyo hayo ndio kifupi mambo ambayo niliyaona, na alipofika askari wamejiridhisha kana kwamba huyu mtu tayari amekufa, na ndio akampakia wamemchukua, kwamba ni toka jana mchana ndio mjomba wake aliongea naye. Lakini kwa wananchi wengine wanasema jioni alikuwepo na alikuwa anaongea vizuri. Kwa hiyo asubuhi kila mmoja alipoamka alishika njia yake wakaondoka, hadi mchana ndio wanakuja kugundua kana kwamba mtu amelala humo ndani, na akaona dalili iliyepo ni ya kifo, amefariki. Nasema ni banda kwa sababu gani? Ile ni banda la kuku, na huyu mtu mara kwa mara nilikuwa nikimuona ni kama amekaa kama wale watu ambayo wabuya unga wale watumia madawa ya kulevya. Nilikuwa namuonaga tu huku na huku akisunguka huku, lakini hawachi kusalimia. Ni mtu ambaye ni mstaarabu na hana fujo. Lakini sikujuaga kana kwamba mimi nikawa najua kana kwamba analala na wajomba zake humu ndani. Lakini leo ndio nakuja kugundua kana kwamba kumbe halali kule ndani, analala kwenye banda la kuku, ambayo banda lenyewe na utaingia utaenda utaliona na utashuhudia mahali anapolala. Unajua, kwa watu ambao ni wafuta bangi hawa na imeshawakolea wale wabuya unga, mara nyingi hawataki kukaa sehemu salama, anataka kae sehemu ambayo anaweza akajikontrol yeye kama yeye. Kwa hiyo yeye mwenyewe ndiye hakutaka kwenda kuishi na ndugu zake. Anakaa kwenye nyumba nzuri tu hiyo hapo kama unavyomuona. Wafuta bangi mimi sijaona wengi ambao ni wafuta bangi. Labda wewe Kusaga ndio umewaona, lakini mimi hapana. Niliyemuona ni huyu hapa, ndio namjua kana kwamba huyu dalili zake kama ni za madawa ya kulevya. Mimi sina mashaka juu ya kifo chake, na familia wote hapo walipo wanasema kwa kweli kama itakuwa kuna wengine, lakini hatuona shaka na mtu yote wala kana kwamba kuna kitu gani kilichomuua. Mimi wito wangu kwa vijana ni kuambia vijana wawe wazuri na wajitume kufanya shughuli zao, wafanye kazi sehemu ya kupatia kipato. Kipato kiko nyingi, akiweza kujituma tu atapata riski kama mwingine anavyopata. Na bangi sio sehemu ya kusema kana kwamba ndio inakuwa ni ulevi tu. Hata chai ni sehemu moja ya starehe, soda ni sehemu ya starehe, sio lazima hapo gongo au bangi, hapana. Kwa hiyo mimi nawasika, naomba vitu kama hiyo aachane naye. Hana jeraha la aina yote.
Majina anaitwa Priska. Hiyo ilitokea baada ya jana, alikuwepo mzima, ila baadaye tumekaa naye tujua kaongea naye vizuri. Imefika jioni tukawa tumeenda kwenye msiba. Sasa kutokea kwenye msiba kule tunakuja kupewa taarifa leo asubuhi kwamba yeye amefariki, lakini Sisi tulikuwa tujajua hilo. Ndo tukafika tukamkuta kweli kafariki, lakini hiyo taarifa toka jana tulikuwa hatuna, ila tuliondoka tukawa tumemwacha yupo sehemu salama. Alikuwa amepangishiwa chumba na shemeji yangu huku mitaa ya Banda Mbili. Alivyopangishiwa kule akakaa kule vizuri, akawa ameshindwana kukaa na wapangaji kwenye masuala ya usafi nini, akawa hataki kufanya. Ndio ilipelekea kufanyaje kuondoka kule peke yake, ila shemeji yangu mpaka dakika ya mwisho alisubiri mpaka kodi ilipokwisha, yeye ndo akaamua kuchukua majukumu ya kuchukua vile vitu na kuondoka navyo moja kwa moja. Akakataa kukaa pale, akaja huku kwa mdogo wake, kwa mtoto wa dada yake mdogo. Ndo alivyokuja huku akaambia naomba nije nikae sehemu ambayo naweza nikatulia. Mara kwanza alikuwa anakaa kule shambani, tukaona isiwe shida kwa sababu kwenye chumba ameshakataa tumpangishie chumba, inabidi tufanyaje? Tumuombe tu kwa hapa kwenye hii banda. Ndo akawa ametulia kwenye banda hapa vizuri, akawa anakaa mazingira yake kawaida, ameshazoea. Sasa ndo mpaka ilipomtokea mauti. Hapana, hajatelekezwa. Alikuwa amewekewa mazingira safi, ni yeye mwenyewe alipenda. Kutokana na mazingira yake pia na yeye aliyozoea ndivyo alipenda. Alishindwa kukaa na wapangaji. Yaani mazingira aliyokuwa amekaa nayo kule ilikuwa anakaa na wapangaji, ila sasa yeye zile kelele kelele, biashara za usafi, kufanya hivi kufanya hivi, akawa hawezi. Akasema kuliko nihangaike hivi kupigana kelele na hao wapangaji, na mimi maisha yangu ya hivi sijazoea hivi toka alivyokuwa ametoka kule kwao Karatu. Ndio ikabidi aanze maisha mengine, ndo akakubali kuja kukaa hapa tulivyo. Baada ya kumtoa kule kwenye shamba akaja akawa amekaa hapa. Kwa hapo bado sijaelewa, ila alikuwa anapenda kunywa nini huko, anaendaga huko madadi, anaenda kufuata dadi, anakuja anakaa anakunywa hivyo. Mazingira mengi unamkuta yuko kwenye staili ya hivyo. Mimi nimepigiwa simu, nilikuwa kwenye msiba Morombo. Katika kukaa niko kule kwenye msiba wa babangu mdogo, ndo nikapigiwa simu asubuhi, nikapewa taarifa kuna msiba huko nyumbani. Na mimi baada ya kuja kupole taarifa ndo nikaja nikaangalia, nikakuta kumbe kweli, nikatoka hapa moja kwa moja nikafikisha taarifa kwa mwenyekiti. Na ndio maana hakuna mtu aliyekwisha kumgusa. Na mimi moja kwa moja baada ya kuona nilivyopewa taarifa vile nikafikisha taarifa kwa mwenyekiti moja kwa moja. Hapana, sijajua, ila mimi nilipata tu simu. Nikaambiwa kwamba njoo mtazame, hatujamuelewa. Katoka na mapovu mdomoni, ndo kama hivyo katulia, hatujaelewa kilichoendelea, ila njoo uje umuone. Huku alikuwa amekuja ili atafutiwe maisha, ndo shemeji yangu mkubwa akampangishia kule. Katika kumpangishia kule na yeye atafute tafuta, alikuwa anafanya biashara na yeye alikuwa anafanya kazi kwa mama ntilie Mbauda hapo, na bebea maji. Ni hiyo tu, hata mama ntilie wenyewe wakimuona watajua tu. Ukifika Mbauda hapo kote ukimuulizia pande zote hizo anamuelewa, na hajaonekana hiyo kazini, ambayo ni leo tu, jana alikuwa kazini.
Hizi dawa wanazotumia hizi bangi waache kuvuta, pombe hizi wanazokunywa waache kunywa. Huyu kijana kafa mazingira yake ya kulewa. Ya kulewa. Amepangishiwa nyumba na ndugu zake vizuri. Akija hapa jioni anaangaliwa vizuri, anakula. Kama hivyo ingekuwa labda hawampendi wasingekuwa wanamwangalia, kwa sababu alikuwa analala hapo nje barazani. Wakamuingiza huku ndani kulala huku ndani. Alafu wanampenda, hamna mtu ambaye anamchukia hata mmoja. Ni ile pombe yake tu ndo akashindwa kukaa na wapangaji. Akitoka kalewa huko anashindwa kufanya usafi. Kwa hiyo ndo akaamua aje huko kwa ndugu yake, kaona hapa mazingira yanamtosha fresh. Hapa alikuwa kwa mjomba wake. Ana mimi sijajua maana hayuko sawa, lakini hayuko sawa sawa. Unga hali ni pombe tu basi. Labda na sigara yake basi.